Umeuambia mlima ng'oka, ukiutazama unauona upo. Macho yanakwambia upo, moyoni usione shaka. Kuna tofauti kati ya machoni na moyoni. Moyoni ni moyoni na machoni ni machoni. Usifate macho yanakwambia nini, fata maneno yale uliyofundishwa na Yesu. Usifate kile unachokiona, kile unachokihisi. Anasema yanayoonekana ni ya muda, lakini yasiyoonekana yanadumu.
Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Basi kitu ninachotaka kuzungumza, nataka kuzungumza kufundisha kitu kinaitwa imani. Najua kila mtu anajua imani. Imani ndiyo njia pekee ya kuishi na kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu anatuambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Tunaishi kwa imani. Ukisitasita, kusitasita ni kuacha kuamini. Ukianza kusitasita tu, Mungu anaacha kuwa na furaha na wewe. Anasema roho yangu haina furaha naye, huyo mtu ambaye anasita. Maana yake Mungu hatafurahia chochote, hatafurahia sala yako, hatafurahia maombi yako, hatafurahia ibada yako, hatafurahia matoleo yako, kwa sababu umesita sita, umeacha kuishi kwa imani. Kusita ni kutokuwa na imani. Kusita ni kutokuwa na uhakika. Hebu tuangalie Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika. Ina maana unapokuwa na uhakika umekuwa na imani. Unapokuwa huna uhakika unabahatisha, una hakika na kile kilichosemwa, basi unakuwa umekosa imani. Nataka nisome andiko hili katika Biblia ya Kiingereza inayoitwa Amplified. Nitaitafsiri tu, nitatafsiri vile wao walivyoandika kwamba imani ni nini. Imeandikwa hivi: sasa imani ni uhakika, uthibitisho au hati miliki. Yaani ukiwa na imani una hati miliki ya vitu tunavyovitarajia, ni ushahidi wa vitu tusivyoviona, ni ushawishi wa uhalisia wake, yaani vitu tusivyoviona. Imani huona ukweli na uhalisi wa mambo ambayo hayajafunuliwa katika macho. Inatusaidia kuona vitu ambavyo ni halisi lakini havionekani kwa macho. Imani inahusiana na vitu visivyoonekana kwa macho lakini ni halisi. Katika kitabu cha Marko sura 11, hapo tunaenda kujifunza vile tunavyotakiwa kufanya. Sura ya 11 tutaanzia mstari wa 12. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa. Huyu ni Bwana Yesu. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Tuseme wote wanafunzi wake wakasikia. Walisikia nini? Walimsikia Yesu anaongea na mti. Miti huwa inasikia, vitu huwa vinasikia, kila kitu huwa kinasikia. Vitu vyote vilivyoko viliumbwa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu, Mungu alitamka neno, Vile vitu vikawa. Kwa hiyo neno lina nguvu juu ya vitu lilivyovitamka. Sisi tunaelewana? Kwa sababu neno ndio limevisababisha vikawapo. Kwa hiyo neno lina nguvu juu ya hivyo vitu, na hivyo vitu vinasikia. Wanafunzi wake walikuwepo pale kujifunza. Anaposema na wanafunzi wake, amesema wanafunzi wake wakasikia, maana yake walikuwa wanajifunza. Walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu gani? Wanafunzi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya nini? Wanajifunza. Sisi ni wanani? Ni wanafunzi. Walimsikia Yesu anaongea na mti, na walipomsikia anaongea na mti hawakuelewa kwa nini Yesu anaongea na mti. Yesu alikuwa anaongozwa na Roho, akaufuata mti akauambia mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wakasikia. Sasa hii habari Yesu hakusema tu kwa bahati mbaya, alisema ili tupate kujifunza, na imeandikwa ili tupate kujifunza. Kwa hiyo Yesu ni mfano wetu. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 10 inasema, Yesu anasema, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu zifanye kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu akasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Yesu ameanza kwa kusema hivyo ya kwamba Baba yu ndani yangu. Maneno hayo niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu zifanye kazi zake. Sasa kama Mungu anakaa ndani yetu, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ametuambia, je, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu? Sisi ni nyumba ya Mungu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ukijua hilo, ukiliamini hilo, ukiwa na uhakika na hilo, huna shaka. Yesu anasema, amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Nimekwambia kwamba mimi nafundisha imani. Kumwamini Mungu ni kukubaliana naye. Kwa kabila yangu mimi hatuna neno imani. Neno tunalotumia kwa kutaja imani maana yake ni kukubali. Nikisema nimeamini, kwa lugha yangu nikasema nimekubali. Mtu akitaka kuniuliza kama ninaamini, ataniuliza umekubali? Na mimi nitasema nimekubali. Sasa kama Yesu anasema ya kwamba kazi afanyazo na sisi tutafanya, ni lazima tukubali kwamba ni kweli. Chukua akili yako itupe mbali, kwa sababu ukitumia akili huwezi kuamini. Hapa hatufati akili zetu zinavyowaza, tunafata kile kilichosemwa. Huyo Yesu ndiye ametuumba. Maana maandiko yanasema vyote vilifanyika kwa huyo. Yeye alikuwa ni neno kabla hajaja. Alipokuja akachukua mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Yeye akiwa hapa duniani alifanya maneno ya Baba yake. Alikuwa ni mtu, lakini alifanya maneno ya Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi tunapaswa kufanya maneno yake. Kama anasema kazi anazozifanya tunaweza kuzifanya, basi tunaweza kuzifanya. Unajua kwa nini tunaweza tukazifanya? Yesu hakuropoka aliposema aniaminie mimi 26. Yeye alikuwa anasikiliza maneno ya Baba, alafu anasema maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Sisi tuna uzima. Sikiliza, nasoma hapa. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Turudi nyuma juu kidogo, mstari wa 24. Amesema hivi, amin amin nawaambia. Yaani mimi nikisoma kwenye Biblia nikakuta Yesu anasema amin, neno amin, huwa anakaa sawa kusikiliza hicho kitu anachosema amin ni kitu gani. Neno amin maana yake ni hakika, ni kweli. Kuna wakati Yesu anaanza kuzungumza neno amin kwa sababu kila anachoenda kukisema ni kitu ambacho kibinadamu hakikubaliki. Sasa kwa sababu ni kitu cha kweli, anatangulia kusema amin amin, hakika hakika, au ni kweli ni kweli nawaambia. Anatuambia nini? Yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Hapa anamaanisha nini? Atakuwa nao au anao? Anao sasa au atakuwa nao akifika mbinguni? Yesu anasema ana uzima na sisi tuna uzima. Huu uzima ni nini? Uzima sio uhai. Uzima sio uhai. Uzima ni asili ya Mungu. Yeye Mungu alivyo, hiyo ni asili yake. Tukimpokea Yesu tunakuwa na uzima, tunakuwa na asili ya kimungu ndani yetu. Ndiyo maana Yesu anasema kazi afanyazo na sisi tutafanya, kwa sababu ndani yetu tumepokea asili ya uungu ambayo ni uzima. Sasa sikiliza haya maneno yanayosema. Amin, nawaambia yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni. Maana yake hatahukumiwa, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Tumepita. Fanya kwamba kule nje ndiko mautini na humu ndani ni uzimani. Sasa wewe ulipomwamini Yesu umetoka kule nje ambako ni mautini, umeingia wapi? Uzimani, ambako huko salama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye kitabu cha Marko, hiyo sura ya 11, tuangalie mstari ule wa 13. Anasema akaona ndege labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuna kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akamwambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia, manake walikuwa wanajifunza, wakasikia. Hapa Yesu alichokuwa anatufundisha, kazi azifanyazo na sisi tunaweza tukazifanya. Ndiyo maana akazungumza kwa habari ya huu mti, mtini. Na Yesu alipokuwa akizifanya kazi zake, watu waliomwendea mara nyingi, kwa mfano watu wote walioponywa, karibu 99% hawakuponywa kwa sababu Yesu ana uwezo wa kuponya, bali waliponywa kwa sababu waliamini. Waliponywa kwa sababu waliamini. Mwambie jirani yako, waliponywa kwa sababu waliamini. Marko sura ya 9 mstari wa 23. Andika tu, atusome. Yesu akajibu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake. Yote yanawezekana kwa nani? Huyo aaminie ni nani? Huyo anayeamini, huyo aaminie ni nani? Ehe, mangapi yanawezekana? Yote ni mangapi? Nitajie namba. Yote ni mangapi? Ni nini na nini katika maisha yako yanawezekana au hayawezekani? Hilo neno ni la kweli au ni uongo? Yesu amekudanganya? Sikiliza, Yesu hana sababu ya kudanganya, kwa sababu ana uwezo wa kuyafanya yote anayoyasema. Uwezo wa kuyafanya yote anayoyasema anao. Haleluya! Kwa hiyo asilimia karibu 99 ya maneno yote ya Aliwaponya kwa sababu walikuwa wanaamini. Kwa hiyo Yesu anaongea na mti kwa sababu dunia na vyote vilivyo ndani yake viliumbwa kwa neno na vinaendeshwa kwa neno. Kwa maneno mengine, hata na sisi tunaweza tukaanza kuviambia vitu na vile vitu vikasikia na vikafanya, maana kazi afanyazo yeye na sisi tutafanya. Shida tu ni pale unapochelewa kuanza kufanya. Mungu atusaidie. Katika mstari wa 20 imeandikwa hivi: na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Tuamini nini juu ya Mungu? Tuamini maneno yake, tuamini nguvu zake, tuamini uwezo wake, tuamini mamlaka yake. Yaani tunamwamini Mungu. Halafu amini kwamba Mungu anakupenda. Tangu tukiwa wenye dhambi alitupenda, akaamua kutugharimia, akaamua kumtoa mwanawe wa pekee kwa ajili yetu. Mimi huwa nasema Mungu kuonyesha kwamba anakupenda, kitendo cha kukuumba tu anakupenda, kwa sababu angekuwa hakupendi asingekuumba, lakini kwa kuwa uliumbwa anakupenda. Na baada ya kuwa amekuumba wewe ukawa umepotea kwenye dhambi zako, na kwa sababu ya upendo wake mwingi alionao kwa ajili yako akaamua kukuokoa, kukuonyesha kwamba anakupenda, akaamua kukuokoa. Haleluya! Sasa kwa kuwa Mungu anakupenda na wewe ujijue kwamba unapendwa, ndio hapa tunasoma maandiko yanasema muaminini Mungu, amini uwezo wake, amini nguvu zake, amini ahadi zake, amini maneno yake. Hakuna neno hata moja la Mungu ambalo ni la uongo. Akisema anamaanisha, na lile alilolisema litatimia katika maisha ya mtu yeyote atakayekubali. Bwana Yesu asifiwe. Yote yawezekana kwake. Mangapi? Ina maana hata kama una ugonjwa wa aina gani, ukiamini unapona. Haijalishi vyovyote iwavyo. Hata kama ulishaomba mara nyingi hujapona, hata kama ulishaombewa mara nyingi, hata kama ulishafunga na kuomba haikuwa, nataka kukwambia kwamba yote yawezekana kwake amini. Sasa chochote ambacho Yesu alikifanya, neno linaweza kukifanya. Tunapaswa kumwamini Mungu. Mstari wa 23, amini nawaambia. Unaona tena Yesu amerudia tena kusema neno hilo, amini nawaambia. Maanake hiki anachotaka kwenda kukisema ni cha kweli kabisa. Kitu gani? Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Nani huyo? Yeyote ni nani? Huyo yeyote ni nani? Muulize jirani yako, huyo yeyote ni nani anayesema hapa? Sio wewe, ni yeyote. Huyo yeyote atakayejijua yeye ni yeyote ndio huyo huyo. Haya, anasema yeyote atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka wapi? Moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa. Unaona Yesu tena anavyotuambia kazi afanyazo na sisi tutafanya. Ametoka kuuambia mti. Nirudi ule mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mti mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake akawaambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Ngoja nikurudishe kwenye hili tukio. Wakati Yesu alipofuata mti ilikuwa ni asubuhi, walikuwa wanaenda Yerusalemu. Akaenda akashinda Yerusalemu, akafanya kazi zake. Jioni walipita kwenye njia ile ile. Wanafunzi wa Yesu walitazama mti, wakauona mti bado uko vile vile, wala haikuwashtua. Lakini kesho yake asubuhi wanauona mti umefanya nini? Umenyauka, umekauka. Kunyauka ni kukauka. Ha? Ulikuwa umenyauka, maana yake umeanza mchakato wa kukauka. Lakini hii habari ya kunyauka ilianza saa ngapi? Ilianza saa ile Yesu alipomwambia, toka leo mtu asile matunda kwako. Lakini miti huwa inachukua muda mpaka Tunaelewana jamani? Sasa inamaanisha na sisi tukikiambia kitu saa hiyo hiyo kinakuwa kimesikia, hata kama hatuoni mabadiliko, lakini jambo limetendeka. Jamani, mnanielewa? Hicho ndicho Yesu alichokuwa anatufundisha. Hata kama hatuoni mabadiliko, lakini jambo limetokea. Maana Yesu pamoja na kwamba alipita njia ile jioni, alipoona ule mti haujanyauka au hawajawa kitu chochote, hakusema ngoja nikauongezee dozi. Yeye anajua maneno aliyoyasema yamekuwa, hana shaka moyoni. Hebu tuangalie sasa huu mstari unavyosema. Yeyote atakayewaambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Anasema hivi, asione shaka wapi? Moyoni. Lakini machoni panaweza pakaleta shaka. Umeuambia mlima ng'oka, ukiutazama unauona upo. Macho anakwambia upo, moyoni usione shaka. Kuna tofauti kati ya machoni na moyoni. Moyoni ni moyoni na machoni ni machoni. Usifate macho yanakwambia nini, fata maneno yale uliyofundishwa na Yesu. Usifate kile unachokiona, kile unachokihisi. Anasema yanayoonekana ni ya muda, lakini yasiyoonekana yanadumu. Kwa hiyo msiangalie yanaonekana, angalieni yasiyoonekana. Yasiyoonekana tunaona kwa njia gani? Tunayaona kwa njia ya neno la Mungu. Mungu akisema kitu ndivyo kilivyo. Haleluya! Sasa anasema asione shaka moyoni mwake. Hata Yesu hakuona shaka. Jioni anapita anakuta mti bado uko vizuri tu, hakuona shaka. Baada ya masaa 24, maana kesho yake asubuhi wanafunzi ndio wanaona mtini umenyauka. Baada ya masaa 24 tayari muujiza unaanza kuonekana. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo unaweza ukadhani ya kwamba halijafanyika, kumbe limefanyika katika ulimwengu wa roho. Baada ya muda utaona matokeo ya maneno yale uliyoyasema. Usiwe na shaka, Mungu hasemi uongo, Yesu hasemi uongo. Alichokisema anakimaanisha. Kazi afanyazo na sisi tutafanya. Haleluya. Tuamini maneno tunayoyasema. Yaamini maneno unayoyasema. Ukiwaambia mlima ng'oka, ukiwaambia ugonjwa toka, amini maneno uliyoyasema. Usiwe na shaka juu ya maneno uliyoyasema. Mara nyingi katika maisha yetu huwa tunasema maneno mabaya na tunayaamini na yanakuwa. Mioyoni mwetu tunaamini, kwa sababu kilichomo moyoni ndicho kitakachofanya kazi. Mtu yanena ya ujazayo moyo wake, na ndani ya moyo wa mtu ndiko zikitokako chemchemi. Sasa unasema maneno mabaya huku unayaamini kwa 100%. Sikiliza, Yesu aliposema yote yawezekana kwake aaminie, alikuwa anamaanisha kama unaamini vibaya inawezekana, kama unaamini vizuri inawezekana, yote yanawezekana kwake aaminie. Hujanielewa vizuri. Wana wa Israeli walitumwa wapelelezi wangapi? 10 kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Wote waliona vitu vya kufanana, lakini imani zao ndio zilikuwa tofauti. Kuna wale ambao wao waliamini yale walioyaona, waliamini Manefili, wakaamini miji mirefu sana, wakajilinganisha na vile walivyokuwa wanaviona. Lakini Joshua na Kalebu hawakujilinganisha na wale watu. Walisema kama Mungu anatupenda atatupa nchi iwe yetu, msimkosee Mungu, twendeni. Wao walichokuwa wanakiamini ni Mungu kawatoa katika nchi ya Misri awape nchi. Hata kama kuna mamtu yanakaa humo ndani, Mungu anajua atakachokifanya, nchi wanapewa, hakuna kizuizi. Haleluya! Ngoja mimi nikueleze kitu tu kirahisi. Wanakuja wanajeshi na vifaru na mabomu na mabunduki, wanakukataza kwenda mbinguni, utafanyaje? Sikiliza, mimi nishasema hivi, hakuna wa kunikataza kwenda mbinguni. Hayupo wa kunikataza kwenda mbinguni, hayupo. Yaani iko hivi, kama Marefu ya kupitiliza, shauri ya hayo majitu. Mungu wao amewaambia anawapa nchi, kwa hiyo wataichukua. Lakini wengine wakasema tukijilinganisha na haya majamaa yatatupiga, yatatukanyaga kanyaga, nafuu tuondoke. Hao walikuwa na sita, hawamwamini Mungu, hawakubaliani na Mungu kwamba atawapatia. Wanaangalia vizuizi. Usiangalie vizuizi vinavyokuzuia unavyoviona kwa macho, angalia kile Mungu alichokwambia. Maana Mungu ni mwaminifu. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu hata ajute kwamba kwa nini hao watu niliwaambia haya maneno, sasa nitafanyaje? Akishasema amesema, kwa sababu ana uwezo wa kutimiza yale aliyoyasema. Haleluya! Ninampenda Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kufanya kile kilichosemwa, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu, tunaweza kufanya kama Mungu alivyotuambia. Hata hapa duniani tunaishi kwa imani. Ngoja niangalie hapa kama nina hela, niangalie kama nina nini. Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni hela. Lakini kwa asili hii ni nini? Hii ni nini? Karatasi. Nani ametuambia ni hela? Hii si ni karatasi? Karatasi imepakwa rangi rangi. Halafu wale waliopaka rangi rangi wakatuambia ni hela. Inaweza ikanunua vitu. Na sisi wote tumekubali na akili zetu hii ni nini? Ni hela. Lakini ni nini? Karatasi. Ndivyo Mungu anavyofanya. Tunaamini karatasi. Imani yetu inafanya zile karatasi zinafanya kile ambacho tunakiamini, lakini ni karatasi. Na wakati tunaenda Marko sura ya 5, nataka nikwambie kitu kimoja. Yesu anaposema mtauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, mtakapokuwa mna shaka yatatimia, ni kwa sababu uwezo wa kuambia mlima au mti Yesu aliuweka ndani yetu. Wakati anatuumba alituwekea uwezo huo ndani yetu tukimwamini. Sasa ni uwezo uko ndani yetu, tunapaswa kujijua. Sikilizeni jamani, sikilizeni. Mungu ni wa kuaminika. Mungu anakaa ndani yetu kwa imani. Sio kwamba utarukaruka usikie kitu kinagonga gonga ndani yako halafu useme namsikia Mungu yupo. Halafu ukirukaruka usiposikia useme simsikii Mungu. Mungu yuko ndani yetu kwa imani. Haleluya. Unajisikia ujisikii, yumo. Ngoja nikwambie neno lingine. Alisema watakapokusanyika wawili watatu kwa jina langu nitakuwepo papo hapo katikati yao. Sitarajiaki ibada yoyote Mungu asiwepo katikati yetu. Huwa sitarajii. Sijali siku hiyo tumefurahi au hatukufurahi, lakini kwa kuwa alisema yupo katikati yetu, yupo katikati yetu. Iwe tunasikia baridi, iwe tunasikia joto, iwe hatukuchangamka, iwe hatukufurahi, yeye alisema. Hakusema mkifurahi ndio nitakuwepo. Hakusema mkiwa na baridi ndio nitakuwepo. Alisema mkikusanyika kwa jina langu nipo papo hapo katikati yenu. Akisema sitakupungukia, anamaanisha hata kupungukiwa. Sielewi kama unaelewa. Twende kwenye Marko sura ya 5. Tumwangalie yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu. Kuanzia mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo, simfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia, kama wewe unaposikia, maana hakuona, hakumuona Yesu, ila alisikia. Aliposikia habari za Yesu, alisikia tu habari za Yesu. Kusikia kwake kukamfanya achangamke. Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, alifanya nini? Alifanya Alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Hakuambiwa, alisema mwenyewe, alisema mwenyewe. Kwa hiyo swala la kupona kwake alijipanga mwenyewe kwamba mimi nikigusa tu mavazi yake, wala haikuwa ni kwenda kumwomba Yesu ruhusa, wala ilikuwa sio kumwomba Yesu, Yesu niponyeshe. Yeye alipanga namna yake ya kupona, nitaenda tu niguse vazi lake alafu nitapona. Kaambiwa na nani? Mwenyewe tu amesema. Kama vile kuambia mtu toka hapa uende kule, hakuona shaka, akaenda kwa nyuma akaligusa vazi. Hebu tuangalie. Aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma akaligusa vazi lake. Mstari wa 27, mstari wa 28, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wewe waona makutano na kusongasonga nao wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Hakusema binti, uwezo wangu na upako wangu umekuponya. Alimwambia nini? Nini kimemponya? Yote yawezekana kwake mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya! Yaani akamwambia binti, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Imani yake ilisababisha nguvu kutoka kwa Yesu zitoke zije kwenye haja yake. Imani yako husababisha uwezo na nguvu za Mungu zije kukusaidia haja yako. Yeye alipomgusa Yesu akasema nguvu zimenitoka. Maana yake ni kama Yesu alikuwa ameweka nguvu zake hapa, alafu mtu mwingine kaenda kazichukua tena hata bila ruhusa ya Yesu. Alafu Yesu anashuka, nguvu zimemtoka. Ni nini kilichosababisha nguvu zimemtoka? Ni imani ya yule mwanamke. Imani ina uwezo wa kuchukua nguvu za Mungu unazozihitaji kwa ajili ya haja uliyoamini. Ni unanielewa? Haleluya. Inapotokea katika maisha yako kuna jambo ambalo huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu mazingira namna hiyo huwa yanatokea. Kuna mambo yale tunaweza kuyafanya sisi, hauwezi kusema utaamini. Huwa tunaamini kwa yale ambayo hatuwezi kuyafanya. Una chakula ndani, huwezi kuomba Mungu akupe chakula kingine wakati kingine kiko ndani. Hiyo itakuwa ni kumjaribu Mungu. Sijui unanielewa? Sasa kuna mahali umefika huna la kufanya, unachotakiwa ni kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa ni kuamini, hata kama mambo yanaonekana kwamba ni magumu, mwamini Mungu. Usiache kuamini, usiache kuamini, amini tu. Ukiendelea na hii story hii sura ya 5, kwanza kwenye hii sura ya 5 Yesu alikuwa ameitwa Yairo, alikuwa amemfuata Yesu akamwambia Yesu, njoo nyumbani kwangu kwa sababu binti yangu mdogo yuko katika kufa. Manake yuko kwenye hatua ya kutoka kwenye uhai kwenda kwenye kufa. Sijui kama hiyo hatua unaijua. Yuko katika kufa, yaani ni kama amemwacha, kama anataka, yuko hai lakini kama anakata roho. Akamfuata Yesu, akamwambia njoo mwekee mkono. Yesu akakubali, akaondoka, akaanza kwenda na huyu mtu. Njiani sakaja huyu mwanamke, kwanza hana appointment, huyu mwanamke anaitoka damu, hana appointment. Wenzake wamemtangulia kumwomba Yesu, yeye anakuja tu anajichukulia ni muujiza wake, anawawahi hata wale waliokuwa wameshaomba. Unajua kwa Yesu hakuna foleni, kila mtu anachukua kwa wakati wake. Haleluya! Hakuna cha waliotangulia au vipi. Sasa alipomaliza kuongea na yule mwanamke mwenye kutoka damu, Usimsumbue mwalimu kwa sababu binti yako ameshafanya nini? Ameshakufa. Yaani alipokuwa hai angalau ungemsumbua aje, lakini sasa ameshakufa. Yesu aliposikia maneno hayo alisema nini? Alisema hivi, usiogope, kwa sababu hiyo habari ilikuwa ni ya kuogopesha. Usiogope, amini tu. Nikianza kujisikia naogopa, najiambia siogopi, naamini. Siogopi, naamini. Unajua Mungu anaonekana kwenye mambo magumu. Mungu huwa haonekani kwenye mambo mepesi mepesi, rahisi rahisi. Mungu haonekani huko, haonekani kwenye mambo unayoyaweza, anaonekana kwenye mambo magumu usiyoyajua, halafu anakuitikia na kuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua, na kisha kuonyesha unaanza kuimba, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Umeona mkono wa Bwana? Haleluya. Kwa hiyo yanapokuwa magumu, usifikirie itakuwaje. Jua neno moja tu, yeye ni mwaminifu. Aliahidi, Mungu ameahidi kutusaidia. Nampenda Mungu kwa sababu hajawahi kuniahidi kunipiga mateke au kunitoa makonzi mengi sana. Siku zote naona ahadi za Mungu, anasema usiogope. Isaya ngapi? 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni Mungu wako. Usiogope kwa maana mimi niko pamoja nawe. Usifadhaike. Hebu tuangalie Isaya. Isaya sura ya 41 mstari wa 10 unasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Unahitaji kujua Mungu yuko pamoja nawe. Sikilizeni, Mungu huwa hamwachi mtu, ila watu ndio huwa tunamwacha Mungu. Hakuna mahali popote ambapo Mungu atamwacha mtu, ila watu ndio huwa tunamwacha Mungu. Tunaanza kuyanga wenyewe, Mungu tumemwacha. Yesu akasema, ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo unapomwendea Yesu anakupokea, hakutupi nje. Sasa anasema ya kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Humuoni, lakini yeye yuko pamoja nawe. Haleluya. Usifadhaike. Kufadhaika huwa kunatokea wakati gani? Kufadhaika huwa kunatokea pale ambapo mambo hayakwenda kama ulivyotarajia. Ulitarajia itakuwa hivi, halafu haikuwa. Sasa mtu anaanza kufadhaika, anasema hata kufadhaika, usifadhaike. Hata kama mambo hayakuwa vile ulivyotarajia, usifadhaike. Mwambie jirani yako usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Jione kwamba uko na Baba na mnatembea naye na amekushika mkono. Yaani wewe amekushika mkono. Hata kama nchi itatetemeka, anasema hata kama nchi itatetemeka moyoni mwa bahari, milima itatetemeka moyoni mwa bahari, sitaogopa. Aliyeziumba mbingu na nchi ni Baba yako. Sema ni Baba. Unajua kuna tofauti kati ya baba na mtu mwingine asiyekuwa baba. Haleluya. Kuna tofauti. Yeye ni baba yetu. Yesu akatufundisha akasema hivi, ombeni hivi, Baba yetu uliye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alisema Baba yetu uliye mbinguni? Kwa sababu maombi yamejengwa juu ya msingi wa mahusiano. Sasa Baba yetu wa mbinguni, sisi ni watoto wake, hawezi kutuacha. Labda tu wewe mwenyewe peke yako ukimbie umwache. Wanadamu ndio wanamwacha Mungu, lakini Mungu hatuachi. Haleluya! Kwa hiyo mwamini Mungu. Ukimwamini Mungu utaona matendo makuu ya Mungu. Mungu atakutendea miujiza.
Hata yale ambayo labda yamekusumbua kwa muda mrefu, yaani basi Mungu ataonekana kwako. Hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa maneno yake. Na Mungu ametupa hayo maneno. Haya maneno ni akiba kwako, na hilo utakalokutana nalo, na utayasikia Roho Mtakatifu akikukumbusha, na utakaa katika hayo maneno na utamwona Bwana. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu kwa neno lake. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako za ajabu. Asante kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu, kwamba unatupenda sana. Na jioni ya leo umezungumza nasi maneno ya kutusaidia tukuone wewe, tuone wema wako na uzuri wako, fadhili zako na matendo yako, na jinsi unavyotufikiria na jinsi ambavyo uko tayari kututendea. Ninaomba neno hili Baba Mtakatifu likakae ndani ya moyo wa kila mmoja, naliweka mikononi mwao na mikononi mwako Baba, likawatendee katika maisha yao, wakakuone wewe wanapokaa katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Tuongeze makofi kwa Bwana. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya mwalimu wetu. Fundisha imani, mwalimu wa imani. Nadhani umepata kitu. Wangapi wamebarikiwa? Umeona kwamba yote ya kwako. Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu. Wangapi wangependa mwalimu arudi tena? Amina. Mwalimu, karibu tena.
Hapa niseme nanyi kidogo.